Mwenye kuitimiza imani yenu
Nini? Kwa hivyo Kristo ndiyo mwanzilishi wa imani yetu, sawa?
kabisa.
Alianzishia wapi ama ilianzishia wapi? 17:5 Yohana.
Yohana 17:5
Mimi nasubiri maandiko kama hayo, nifunge, nitoe jacket, nivae kanzu, tuende msikitini.
na inasema Matendo inasema, na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe.
Na sasa Baba, Ndio
Inasema, wacha nipige mwalimu.
mwalimu muda
Hatari. Inasema, na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliyokuwa pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuweko.
Safi, ndio kabla wa kwa hivyo kabla ulimwengu haujakuwepo, imani yetu imekamilika. Hiyo uende nayo nyumbani ukisikia hivyo basi, kama hutaki okoka tu. Kuokoka ni maneno machache sana. Unamkubali Yesu, unavua kanzu, unavaa suti, unaenda kanisani, unaanza kuhubiri, unaacha na mambo ya kuja kuambia hapo, oh, sijui tukweni Waislamu, tukweni namna. Manabii wote 1:10 Petro wa kwanza.
Katika habari za wokovu huo manabii walitafuta tafuta, wakachunguza chunguza habari za neema itakayofikiria ninyi, wakatafuta ni wakati gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao
Kama Nuhu, Ibrahimu, wakachunguza chunguza. Ndio. Kwa hivyo Roho wa Kristo alikuwa ndani ya nani?
manabii.
Manabii. Na Roho wa Kristo akiwa ndani yako, hakuna siku utaitwa Muislamu, utaitwa Mkristo.
Safi safi. Nafikiri dakika za upande wa Ukristo zimeweza kukamilika. Upande dakika 10, sijaongeza wala sijatoa. Upande wa Uislamu tunawapatia hiyo muda dakika 10, usiongeze wala usitoe. Karibu.
Hey, kwanza Kasinah maajabu. Umekuja umetoa aya mingi. Wewe mimi nilikuuliza a very simple question. Wapi Ukristo ni dini ya Mungu? Hivyo si uniambie Ukristo ni dini. Mimi sikusema Ukristo si dini. Ukristo ni dini. Uyahudi ni dini. Ubahai ni dini. Urastafaria ni dini. Nini Illuminati ni dini. Kwa hiyo kama tatizo yako dini tu, hata ingia Illuminati. Hiyo ndio mimi nakushauri. Swali, wapi Ukristo dini ya Mungu? Wewe umekimbia bure kujitetea kwa 568 haikusaidii. Imetaja tu watu wa kitabu na dini yao, hamko chochote juu ya dini yenu. Mimi sijakataa, manake Mungu anajua kila kitu. Anajua kuna watu ambao wamejiita Wakristo. 5:14 Qur'ani. Nyinyi ndio mlijiita, sio Mungu aliwachagua. Hakuna mahali Mungu amesema anatambua Ukristo kama dini yake. Hakuna. Nyinyi mlijiita basi, Mungu anajua amejiita na waiteni hivyo. 5:14 Qur'an. Nataka mahali anasema Ukristo dini yangu.
Haya, 5:14 Qur'an.
Simple. Ndio.
Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo.
Nini? Subiri. Kumbe ni wenyewe walijisemea. Sasa nyinyi endeleeni kujisemea. Na ukisema mimi ni gavana ndio umekuwa gavana. Useme mimi ni chief ndio umekuwa chief. Wewe umejiita Mkristo basi wewe imekutosha. Sasa Mkristo mtu aina gani? 9:41 Luka. Kwanza nikupeleke shuleni. 9:41 Marko.
Marko.
Wewe ukijiita Mkristo na kusikitikia. Wacha nikanyage pale kabla hujaenda. Sasa kuja kumtolea andiko la 431, 568, 1625 hainisaidii. Imetaja dini, haikusema ya nani. Hiyo ndio sisi tunataka kujua ya nani. Twende 9:41 Marko.
Kwa kuwa yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo.
Ndio. Nini? Ni nani? Subiri, unaona yeyote atakayeonyeshwa nyinyi maji kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo. Ina maana gani? Ina maana kwamba ukiona mtu Mkristo ni mtu wa kiu, mpe maji. Mtu ukisikia anajiita Mkristo ujue ana kiu, mpe maji. Na mtu ana kiu ni mtu maskini, hana maana. Afadhali kuwe na njaa kuliko kuwe na kiu. Sasa umejiita, nikikuona na kuona una kiu. 11:15, 15:18 wa Korintho wa pili.
Kitabu gani?
Wewe namna gani? Nafikiri ukisema wewe Mkristo ndio inanishtua.
Wewe jiite Mkristo, jiite Myahudi, jiite Mungu atambui. 15:18 Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 15:18.
Ndio.
Biblia inasema hivi, maana sitathubutu kutaja neno.
Twende. Wakorintho wa kwanza 15:18.
Haya, Wakorintho wa kwanza 15:18 inasema hivi.
Alafu msomaji usikule time yangu.
Niko rada. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo
Ndio. Ukiona mtu, mimi naamka kama Muislamu, natembea kama Muislamu. Wewe unalala kama Mkristo, unatembea kama Mkristo. Andiko inasema hapo nao waliolala katika Kristo wamefanyaje?
wamepotea.
Unaona, mmepotea.
19.
Wewe ndio unakotaka, umepotea. Kwa hiyo mimi siwezi kuja katika dini ambayo watu wamepotea. Wacha aje ongeze ndio nipeleke shule. Kwa hiyo hiyo sio dini ya Mungu, ni dini ya watu wamepotea, dini ya watu wa kiu. Kwisha, tunataka Ukristo, dini ya Mungu. Sasa wewe tatizo yako unakimbilia mbio mbio kwa Waebrania ati kwamba Yesu ndio mwanzilishi wa Ukristo. Nani anadanganya? Uongo. Hiyo andiko la uongo. Yesu ametoka duniani, Ukristo hakuna. 11:25 Matendo. Alitoka kitu inaitwa Ukristo hakuna. Ukristo ilianza baada ya Yesu. Sasa Yesu alikuwa dini gani? Wanafunzi walikuwa dini gani?
Matendo
Wacha ujanja hapa. Yesu anaanzisha Ukristo. Ukristo gani anaanzisha? Kwani yeye amechanganyikiwa ndo aanzishe Ukristo? Wewe namna gani? Twende 11:25 Matendo.
inasema kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Ndio. Akaenda Tarso. Twende.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Twende. Twende.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa
Ndio. Unaona, Antiokia mwaka mzima wanakusanyika pamoja na kanisa. Na ni Antiokia, Syria, sio Yerusalemu alikokuwako Yesu. Twende.
na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Ndio. Wapi? Unaona, mara ya kwanza Wakristo wanaitwa, watu wanaitwa Wakristo Antiokia, Syria. Sasa Yesu wakati wake kulikuwa kuna dini gani? Wakati wa Paulo Syria ndio watu wanaitwa Wakristo. Unakuja hapa kutuambia ati Yesu anaanzisha Ukristo. Ukristo akaanzishia wapi? 4:16 Luka, tuone kama alianzisha Ukristo.
Luka 4.
16.
Luka 4:16 inasema hivi, Biblia Takatifu inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio. Akaenda Nazareti. Twende. Siku ya Sabato. Kama unaona Yesu anaingia ndani ya sinagogi. Sinagogi nini? Mwalimu angalia kule nyuma tuambie maana ya sinagogi.
Biblia gani?
Hiyo uko nayo, unauliza Biblia gani unajifanya hujui?
Haya, haina maelezo, ndio maana nakuuliza.
Haina maana ya sinagogi, msikiti wa Wayahudi. Nitakuja itoa, usinikulie time yangu.
Haimo.
Waache kuficha. Usizungumze we msomaji, unaketi. Uko na maneno utakuja hapa. Sinagogi, msikiti wa Wayahudi. Sasa Yesu aingie msikitini awe Mkristo? Acha ujanja. Haya, 3:19 Qur'ani. Waislamu takbir. Takbir. Ati Yesu Mkristo. Atakuwa Mkristo wapi? Atakuwa alipotea njia.
3:19.
Ndio.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka ni nini? Ni gani? Tunataka andiko kama hili. Bila shaka dini ya haki popote pale mbele ya Mungu ni Ukristo, utubatize. Kitu straight. Wacha kuja hapa kulalamika hapa pale nini? Ukristo dini ya haki, tuoneshe. Si turidhike, lakini usije hapa kupanga panga maneno. 11:17 Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza 11.
17.
Inasema lakini katika kuagiza haya
Katika kuagiza haya ya kwamba ndiyo wapi, bali kwa nini?
siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani
Kwanza nyinyi hii Jumapili yenu ambaye kasinana waenjoy na Jumamosi kwamba muende kanisani, mkikutanika kule kuna nini?
nasikia kuna faraka kwenu.
Subiri kwanza, nyinyi mmefarikiana. Mtu wa Jumamosi anaenda kule, wa Jumapili kule, wa Seventh Day huko, ule wa Roman Catholic upande ile, wa mwingine hivyo, mmefarikiana. Twende
Inasema nami nusu na sadiki,
Ndio. Ndio, subiri. Nami nusu na sadiki, twende.
kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu.
Umeruka kitu.
Sijaruka.
Umeruka, lakini tuachie hapo.
Haya, kwa maana wacha
Unanikoroga, lakini tuachie hapo. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu. Kwa hiyo nyinyi wenyewe muangalie. Unaniambia nikuwe Mkristo. Sasa nikuwe Mkristo niende dini gani? Niende Roman Catholic, niende Protestant, ama niende SDA? Haya, Yesu alikuwa Mkristo, alikuwa Mkristo wa kanisa gani? Kwa hiyo vitu ambavyo kwamba ziko wazi. 3:85 andiko la mwisho.
kitabu gani?
Qur'ani
Haya, Suratul Maida 5:85.
3:85.
Haya, 3:85 Qur'ani. Inasema hivi: na anayetaka dini
Ndiyo. Anayetaka dini, ndiyo.
isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake.
Unaona, anayetaka dini isiyokuwa Kiislamu, enda na Ukristo wako mbele ya Mungu, enda na Uyahudi wako, enda na Ubahai wako, wewe nenda mbele ya Mungu na hiyo dini. Mungu anasema haitakubaliwa. Sasa nikimaliza, akauliza swali, analazimisha kwamba sisi tunapatia watoto shahada. Nakwambia Kasinah, wewe Mkristo, mimi Muislamu, wangu sijamsilimisha. 30:30 Qur'an. Wewe utakuja kutufu, usilazimishe. Usilazimishie kitendo hatufanyi. 30:30 Qur'ani.
Haya, 30:30 Qur'ani inasema basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa,
Ndiyo. Basi iliyo unaambiwa uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa. Twende.
ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu,
Alifanyaje? Kumbe Mungu ameumbia watu katika umbile hili gani?
yaani dini hii ya Kiislamu.
Ya nini? Kumbe mwanadamu ameumbwa katika hali ya Uislamu. Bimaana ukizaa mtoto unamzaa akiwa Muislamu. Kwa hiyo hakuna haja ya shahada. Wewe nilikuuliza, Yesu kabla ya kubatizwa alikuwa dini gani? Usiepe, kuja pia utujibu hapo. Asalamu alaykum.
Nashukuru. Kama hujatoka hapo, kama uko na swali ungewauliza. Dakika kujibu ni 3, dakika 2.
Haya, nataka usikilize swali yangu vizuri Kasinah, ama atakayejibu. Atakayejibu. Sitaki hivi, sitaki ujanja, sitaki kule. Qur'ani 3:19, rudia.
Haya, sura ya 3:19, wacha nifike pale kwa haraka. Inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndiyo. Ni nini? Subiri pale. Mimi Qur'ani imeniambia na sina wasiwasi, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Waislamu takbir. Hiyo tunajua. Sasa mimi nataka hapa, sitaki stori za watu, sitaki pauko pakawa, sahani ya mchele, giza ya mwizi. Hapana. Nataka wapi dini ya haki ama dini ya kweli kwa Mungu ni Ukristo. Unibatize.
Safi. Nafikiri swali limeweza kueleweka upande wa Kristo.
Hebu nirekebishe, sio dini tu, dini mbele ya Mungu anayeitambua. Unibatize.